Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba wanafunzi watatu wa shule ya upili ya wasichana Chogoria na dereva wa matatu wamefariki katika ajali ya barabarani eneo la Kambiti, kaunti ya Tharaka Nithi. Ajali hiyo ilitokea leo asubuhi na ilihusisha matatu na lori. Hebu tumpate mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz na taarifa hiyo.
Video hii ilichukuliwa punde tu baada ya ajali hiyo iliyohusisha matatu aina ya Nissan na lori katika eneo la Kambiti, kaunti ya Murang'a. Matatu ilikuwa imewabeba wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Chogoria waliokuwa wakielekea nyumbani kwa likizo. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, dereva wa matatu ya Mark 1 Sacco alikuwa anajaribu kulipita trela jingine alipogongana na lori.
Kuna Nissan ilikuwa imebeba wanafunzi, ilikuwa nyuma ya trailer. Nikamuona kwanza akitoa kichwa. Sikuwasha taa. Akaona niko polepole na trailer inapanda polepole na jam iko, akakuja na nguvu. Mimi wakati niliona wenye wako mbele wameshika kichwa, walikuwa wasichana wawili. Nikaona kule siwezi tumbukia, ni kuna shimo. Nikasema naweza okoa kwa sababu kuna nafasi huku. Venye anakuja mbio, wacha mimi nitoke nje ya barabara. Nikatoka nje ya barabara miguu kama 4 kwa barabara. Naye nakuja kanigongea nje ya barabara.
Matatu hiyo ilikuwa inaelekea Nairobi na lori ilikuwa ikielekea upande wa Makutano, kaunti ya Kirinyaga. Wanafunzi watatu na dereva wa matatu hiyo walifariki papo hapo, huku wanafunzi wengine 10 wakijeruhiwa. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya General Kago.
Naomba kwa hii msimu ya Krismasi mjaribu tu kujicontrol, achaneni na pombe haraka, achana nayo, utafika tu home vizuri.
Aidha, siku chache zilizopita ajali nyingine ilitokea barabara ya Gakungu Kirimiri, kaunti ndogo ya Murang'a Kusini. Wanafunzi 24 walijeruhiwa na dereva kufariki papo hapo. Nuru Abdulaziz, NTV.
Makiwa kwa jamaa na marafiki, mtazamaji wangu, tutahadhari.